Ubalozi wa Tanzania nchini kwa ushirikiano na kituo cha Mwalimu Julius Nyerere Leadership Center zimeanzisha siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere chuoni humo. Balozi wa Tanzania nchini Daktari Ponary Azizi Mlima na naibu chansela wa chuo hicho Barnabas Nawangwe wamemsifu hayati Julius Nyerere kwa kuhimiza nchi za Afrika kujiokoa na utawala wa kikoloni na kwa mchango wake kuleta ukombozi Afrika.
Lakini pia Mwalimu alitoa mchango mkubwa sana katika jitihada na harakati mbalimbali katika bara la Afrika. Na hii Julius Nyerere Leadership Center ni initiative ambayo imeanzishwa na Rais Yoweri Kaguta Museveni, ambaye aliuenzi mchango wa Mwalimu hasa katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika, lakini vile vile mchango wake wakati nchini Uganda ilikuwa imepitia mitihani kadhaa chini ya utawala Idi Amin.
Bwana Nawangwe amesema kwamba maadhimisho hayo yamefanyika wakati ambapo chuo kikuu cha Makerere kinajiandaa kusherehekea miaka 100 tangu kuundwa kwake.
100 years of Julius Nyerere, and I'm happy that we are celebrating his
Nina furaha tele ya kwamba tunasherehekea siku hii ya miaka 100 ya Julius Nyerere, na vilevile imekuja wakati ambapo sisi kama chuo pia tunakaribia kusherehekea miaka 100 tangu uanzilishaji wa chuo kikuu cha Makerere.
Na mimi imenipa moyo na morali zaidi kwamba kumbe mchango wangu ni mkubwa katika kueneza Kiswahili nchini Uganda. Nakumbuka kwamba miaka ya nyuma Kiswahili hapa nchini Uganda kilipokelewa vibaya.
Labda la kwanza niseme kwamba naona hii ni heshima kubwa sana kutuzwa hivi, na kwa hivyo ni furaha tele, lakini pia ni mshangao kwa sababu sikutarajia kwamba nitatambulika hivi.
Sadam Muballe, UBC Habari, Kampala.